Jumapili ya leo, Jumapili njema na Jumapili ya Pasaka, ambayo tunakumbuka matendo makuu ya Mungu ambaye alimtoa mwana wake pekee mpendwa, yani Yesu Kristo, na kwa ushindi mkubwa alishinda kifo na mauti, akafufuka na hata sasa yu hai. Wakristo, hii inatusaidia sana na kutupa ujasiri wa kumwamini Mungu. Na hivyo tunapoendelea kukumbuka na tunapoadhimisha sikukuu hii ya Pasaka, ni vyema Wakristo tukazidi kumwamini Mungu, lakini pia tutende yale yanayompendeza Mungu ili tusije tukamrudisha Yesu msalabani tena kwa matendo yetu. Tumefufuliwa pamoja na Yesu, hivyo ni vyema tukafikiri zaidi juu ya utume ambao Mungu ametupa na kwa matendo yake makuu aliyotenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametufikisha, siku ambayo Bwana Yesu ametukomboa kwa mauti ya msalaba. Kupitia siku hii ya leo ninawakumbusha Wakristo wote tuendelee kutenda yale yaliyo mapenzi mema kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Mungu wetu. Yale mema ambayo tuliyatenda katika kipindi cha Kwaresma tuendelee kuyatenda hata sasa na baadaye tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kutenda matendo yanayompendeza Mungu. Pia kwa ajili ya watoto wetu, wazazi wengi siku hizi tunaachia watoto ma house girl. Nilikuwa na washauri wazazi wenzangu, tuwe karibu na watoto wetu. Pia tuendelee kuwaombea watoto wetu kwa sababu kizazi tulichonacho cha sasa kiko tofauti. Shetani pia anaendelea kutafuta kwa ajili ya kuangamiza kizazi hiki ambacho kipo sasa kwa ajili ya kuharibu mifumo ile ya malezi bora ya watoto. Kwa hiyo wazazi wenzangu, ninawaomba tuwe karibu sana na watoto wetu na pia tuwapeleke katika mafundisho mazuri ili waweze kumjua Mungu na waweze kuenenda katika njia ambazo zinampendeza Mungu.
Vijana wengi wa sasa kwa tamaduni za kileo hawalifuati sana kusudi la Mungu kama ambavyo tunaona maisha ya Yesu ambavyo tunajifunza katika maandiko, jinsi ambavyo aliishi katika masinagogi akimtumikia Mungu kwa kusudi la Mungu ambalo lilikuwepo ndani yake. Lakini vijana wengi wa kileo wanatamani kuyafanya yale ambayo wanayatazama katika mwili, si katika roho, kama ambavyo Mungu anatamani wangeyaenenda katika roho. Zaidi sana napenda kuwashauri vijana wenzangu, dunia tunapita, vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu ndilo msingi wetu wa maisha yetu, na neno la Mungu ndiyo nguzo yetu. Nasi basi tujinyenyekeshe mbele za Mungu, tukimtafakari Mungu na kutambua kusudi la Mungu ndani yetu. Maana tunapotambua kusudi la Mungu ndani yetu, ndipo Mungu atakapojidhihirisha kwa matendo yake makuu ndani yetu. Nasi tutaifanya kazi yake kwa nguvu na kwa ujasiri kama ambavyo Mungu ameyakusudia. Kwa sababu vijana wengi tunaomba kwa mazoea. Vijana wengi hasa unapokuwa na shida unamlilia Mungu kwa mazoea, sivyo vile ambavyo Mungu anatamani. Vijana tubadilike, tusiyatazame mambo ya dunia, tumtazame Mungu ili nasi tuweze kufunguliwa milango, kama kitabu kile cha Ayubu ambavyo kinasema, mjue sana Mungu ndipo utajaliwa mema ya nchi. Tuwe karibu sana na Mungu ili Mungu aweze kusema na sisi kwa nyakati zote, ili Mungu aweze kujifunua kwa kila hatua tuiendeayo mbele za Bwana.